Asante sana. Kikubwa kwa mipango yetu ya mwaka 2025 ya Shirikisho la Ngumi nchini Tanzania BFT ni kuendelea pale tulipoishia 2024. Mwaka 2024 ulikuwa mafanikio makubwa sana hasa katika kuendeleza taaluma za wataalamu wetu wa michezo, lakini pia katika matokeo ya mchezo wenyewe husika katika mashindano mbalimbali ya kimataifa ambayo tulishiriki. Mwaka huu 2025 tuna mengi makubwa ambayo tunatakiwa tumejipangia na tunatarajia kuweza kuyatekeleza kwa vitendo. Moja ikiwa ni kuendeleza tena wataalamu wetu wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, ikimaanisha wasomaji wote wa mchezo wa ngumi, waamuzi na majaji pamoja na walimu. Na tumeona mwaka jana na hivi mwaka huu tumefungua, tumekabidhi vyeti waamuzi na majaji 26 wa nyota moja kimataifa wanaotambulika Chama cha Ngumi cha Dunia IBA, na tumepata pia mmoja ambaye ana nyota mbili za kimataifa. Na mikakati ambayo tumejiwekea ni kuhakikisha tunawaendeleza hawa 26, 25 sasa, sababu mmoja tayari ameshapata nyota ya pili, kuweza kuendelea nao, kuweza kuwawezesha kuweza kupata nyota ya pili. Kwa hiyo tumejipangia mkakati wa mthabiti kabisa kuhakikisha wanafunzi wote 26 wanapata nyota ya pili katika mwaka huu 2025. Lakini pia kuongeza idadi ya nyota moja katika level katika waamuzi wapya ambao bado hawajapata elimu hii. Lakini kutoka kwenye waamuzi na majaji tutaelekea sasa kwa makocha, yani walimu wa mchezo wa ngumi ambao kwa miaka karibuni tumeona tuliopata nyota moja takriban 6, na mwaka huu tumejiwekea lengo la kuhakikisha tunawapata kuwapatia mafunzo ya kimataifa ya nyota moja ya walimu inatambulika na Chama cha Ngumi cha Dunia IBA 50 katika mwaka huu 2025 ndio target ambayo tumejiwekea kama shirikisho, na tunatarajia kuendesha mafunzo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na wengine tutashiriki na mafunzo kupitia njia ya mtandao. Na ukiachana na nyota moja, pia tumepanga kuhakikisha tunaongeza idadi ya nyota mbili, ambayo target yetu ni kupata at least wanafunzi 8 wawe na nyota mbili katika mwaka huu 2025. Na tukiacha masuala ya taaluma pia tuna mambo mengi ambayo yako mbeleni. Ni mwaka pia wa kimashindano hasa katika level ya kidunia, katika mashindano ya ubingwa wa dunia kwa upande wa wanawake na wanaume, ambapo mwezi wa 3 mwaka huu 2025 tunatarajia kushiriki mashindano ya ubingwa wa dunia ya wanawake yatafanyika katika mji wa Belgrade nchini Serbia. Na hivi karibuni mwisho wa mwezi huu tunatarajia kufanya mashindano ya trial ya kutafuta vipaji au kuchuja wachezaji ambao wataitwa kwenye timu ya taifa ya wanawake ambayo itaanza kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kushiriki mashindano ya ubingwa wa dunia yatafanyika katika mji wa Belgrade nchini Serbia. Na tutawatangazia muda sio mrefu ni tarehe ngapi rasmi, ambapo yatakuwa ni mashindano ya kipekee. Actually kwa mara ya kwanza kama shirikisho itakuwa ni mashindano ya wanawake pekee, na tutafanya Mungu akatupatia uzima mwisho wa mwezi huu wa mwaka, mwisho wa mwezi huu wa Januari tutakuwa tumeshafanikisha. Tarehe rasmi tutawajulisha. Lakini baada ya hapo pia tuna mashindano ya ubingwa wa dunia mwezi wa 5, na pia tuna mashindano ya ubingwa wa Afrika na mashindano ya kikanda ambayo tumejipangia mkakati wa dhati kabisa kuhakikisha mashindano ya mwaka huu ya kanda sisi Tanzania tuwe wenyeji, ambao kanda yetu tunatokea kanda ya 3, na bahati nzuri mimi ndo katibu wa kanda hii ambayo inawakilisha jumla takriban nchi 14 ikiwepo Tanzania, Uganda, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo DRC, Congo Brazzaville, Gabon, Equatorial Guinea, Somalia, Ethiopia, pamoja na Chad na Central African Republic CAR. Na tumejipanga tuhakikishe tunapata ile hadhi ya kuandaa mashindano haya, lakini pia itakuwa ni fursa kwa wataalamu wetu wa mchezo, maana watapata fursa wengi kuweza kusimamia na itawajengea uwezo zaidi katika usomaji wa mchezo wa ngumi hasa kwa waamuzi na majaji. Lakini pia ni maandalizi haya yote yanafanyika, mashindano yanafanyika mwaka huu ni maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano makubwa ambayo yako mbeleni kwetu, ikiwepo Jumuiya ya Madola 2026, mashindano ya Afrika yanayokuja 2027 Cairo, Misri, na Olympic ya 2028 yatafanyika katika mji wa Los Angeles nchini Marekani. Kwa hiyo Maandalizi au mafanikio yale matarajio ya mafanikio katika mashindano makubwa tunaendelea kuyafanya sasa hivi kupitia mashindano haya mbalimbali ambayo tunashiriki katika mwaka huu 2025.
Swala kubwa ni hivi karibuni mkutano ambao ulifanywa kule Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu, ambapo pia ulihudhuriwa na wadau mbalimbali wa ngumi kama Terence Crawford pia alihudhuria katika mkutano huo. Nini ambacho tutarajie mara baada ya kuzungumza mawili matatu katika mkutano ule, lakini pia kugusia kile ambacho amezungumza na Terence Crawford, itakuwa ni vizuri.
Kikubwa sana katika mkutano mkuu wetu wa dunia ambao unafanyika kila mwaka, na wa mwaka jana ulifanyika Disemba katika mji wa Dubai katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE. Mengi ni mikakati ya kuendeleza mchezo wa ngumi duniani, lakini pia kuhakikisha tunakuwa na umoja, lakini pia kupata au kuwa wanufaika wa program za kusapoti maendeleo ya mchezo duniani. Na sisi kama Tanzania pia tuko sehemu ya kuweza kupata kuwa wanufaika wa maendeleo au program hii ya kuwezesha maendeleo ya mchezo ya ngumi hapa duniani. Na sisi kama upande tumejipangia mkakati ya kuweza kuhakikisha tunapata support ya kupata uwanja wa kuchezea ngumi ambao ni ulingo. Tunafahamu tuna ringi ambazo tunazo ziko chache, na tunaamini kupitia programu hii tunaweza kupata ringi takriban kama mbili ambazo zitasaidia kuongeza wigo wa viwanja vya kuchezea mchezo wetu wa ngumi. Mchezo unakuwa kwa kasi sana na mahitaji yamekuwa makubwa, ukiacha Dar es Salaam pia sehemu mbalimbali Tanzania. Lakini pili, katika mkutano huu tulikutana na wana masumbwi maarufu wakiwepo Terence Crawford undisputed katika weight mbili tofauti, lakini pia alikuwepo undisputed pia wa light heavyweight kutokea Oktoba 2024 hata Beterbiev ambaye aliupata baada ya kumshinda Bivol mwezi wa Oktoba mwaka 2024. Tulifanya nao mazungumzo, hasa Crawford ameonyesha mwitikio mkubwa sana kuweza kushirikiana hasa katika nchi zetu za Afrika ikiwepo Tanzania katika kuhamasisha na kuleta maendeleo zaidi ya mchezo wa ngumi. Na katika mazungumzo yetu tunatarajia ataweza kuja kudhuru kuleta hamasa katika nchi yetu ya Tanzania katika mchezo wa ngumi, lakini pia kutangaza utalii wetu wa nchi kwa kutembelea mbuga mbalimbali ambayo itatusaidia pia kutangaza utalii wa nchi, ukiacha pia kuacha kuleta hamasa ya mchezo wa ngumi. Lakini pia hata Beterbiev hata ambaye yeye pia ni bingwa wa dunia undisputed katika uzani wa light heavyweight, naye ameonyesha nia ya dhati kushirikiana katika program za kijamii na kuleta hamasa na kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania katika kuleta ile hamasa nzima ya mchezo wa ngumi, lakini pia kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii ambavyo vitakuwa vina tija zaidi katika taifa letu. Na hii ndio maana ya michezo. Michezo ni furaha, michezo ni ajira, lakini pia michezo ni sehemu ya kukuza uchumi wa nchi. Pamoja kuwa tunafanya maendeleo na kuwakilisha nchi yetu katika mchezo wetu wa ngumi, lakini pia tunafanya jukumu kutangaza nchi yetu hasa kupitia vivutio vya utalii hapa nchini kwetu Tanzania.
Shosha, labda tumalizie na moja tu ambao pia tulimuuliza Pindi Njau kwa upande wake wa maamuzi. Kupitia kozi hii bila shaka kuna vitu ambavyo mnavyowafundisha waamuzi na nyinyi kama waandaaji, na hivi karibuni kumetokea matukio hivi ya kufariki kwa mabondia. Kwani huku amateur hayapo sana matukio, lakini kwenye professional yanaonekana yako mengi. Labda kama rais ambaye unasimamia ngumi za amateur, kuna ushauri ungependa kutoa kwa wahusika watu wa professional, lakini pia kwa waamuzi, hata kwa mabondia wenyewe, juu ya matukio ambayo yamekuwa yamejitokeza kwa hivi karibuni yakifuatana?
Asante sana. Kikubwa, mchezo wa ngumi ni mchezo hatarishi pia, lakini tuna sheria nyingi na tuko makini sana katika kufuatilia sheria na kuhakikisha mchezo wetu unakuwa salama. Na kiuhalisia katika upande wa ngumi za ridhaa umekuwa salama zaidi, kwa sababu matukio ya vifo au matukio ambayo hatarishi katika kipindi takriban miaka 10 hakuna tukio lolote ambalo la kutisha au la kutishia maisha. Lakini tumeona changamoto zimetokea katika professional boxing, lakini yote ni ngumi. Kikubwa kama nilivyosema, ni kutoa elimu zaidi na hasa za kimataifa. Zina impact kubwa sana kwa wataalamu wetu wa mchezo wa ngumi, hasa waamuzi na majaji.
Mwamuzi anapokuwa ulingoni, yeye ndio mlinzi namba moja wa afya na usalama wa mchezaji, na akiwa na mafunzo mazuri zaidi hasa ya kimataifa, pia anaweza kusaidia zaidi kuweza kujua na utambuzi, na hasa katika kuweka vipaumbele zaidi vya afya na usalama wa mchezaji anapokuwa pale ulingoni. Lakini pia taratibu za kiafya za upimaji zina changamoto kidogo, zina tofauti kidogo kwenye professional amateur. Amateur tuko very strictly sana kwenye masuala ya afya. Ikumbuke sisi tunapimaga siku moja kabla, kila siku ya mchezo lazima apimwe mchezaji asubuhi kabla hajapanda, siku ambayo anacheza, lakini pia kabla ya kuingia ulingoni pale anapimwa mapigo yake ya pressure na nini kabla hajaingia ulingoni. Ni kitu cha msingi sana, na tunakuwa na precaution za kuwepo pale, kuwepo na ambulance wakati wa mashindano. Inaweza kutokea lolote la bahati mbaya, basi sisi kwa mujibu wa taratibu zetu na kanuni zetu ni lazima uhakikishe unaandaa mazingira ya kumchukua mchezaji anapopata ajali, kupata huduma ya kwanza, lakini pia kuweza kupata huduma ya usafiri wa ambulance na kwenda katika hospitali ya karibu na eneo la tukio. Kwa hiyo unapokuwa unaandaa pia mashindano na vitu vya msingi pia kutembelea hospitali za karibu na kuingia nao makubaliano ya kuweza kukua timamu na kujiandaa ndani ya masaa 24 wakati mnafanya mashindano yenu ya kuweza kama inapotokea janga lolote basi liweze kuwa attended kwa wakati. Na nasisitiza sana, mafunzo ni kitu cha muhimu sana. Wanasema good referee make the good boxer. Yani referee mzuri ndio anamtengeneza boxer aliyekuwa bora, na referee akiwa mbaya au mbovu, maana yake ataendelea kuzalisha maboksa ambao walikuwa ni wabovu zaidi. Referee anataka kumfundisha sheria, nidhamu ya boxer anapokuwa pale ulingoni, lakini pia kuangalia utimamu wake na hali nzima ya afya yake na usalama. Tumeona kwenye professional wengi wana of course professional sababu ni biashara sana, lakini tusiweke biashara sana mbele bila kuangalia utu wa mtu. Kama tulivyosema, huu mchezo hatari. Panapotokea viashiria vya mchezaji yupo katika hali mbaya au hali yake haiko vizuri, basi ni wajibu mkubwa sana wa referee kuweza kuhatarisha ile hatari, sababu yeye ndio mtu wa kwanza anaweza kuhatarisha ile hatari. Lakini pili, kwa walimu wetu, walimu kwetu tunao wengi sana Tanzania, lakini wengi hawana mafunzo ya kimataifa, na mafunzo haya yanasaidia vitu vingi sana, hasa katika kumwandaa mchezaji wakati wa mazoezi na mpaka kuelekea kwenye mashindano na kuangalia hali yake. Utapokuwa na elimu ya kutosha, ni rahisi sana kutambua umuhimu wa mchezaji kwenda katika mapambano akiwa katika fitness ya uhakika kabisa ya kiushindani. Lakini utapomuona hali yake imelegalega, kuna namna jinsi wanavyofundisha mafunzo na jinsi ya kuweza kumuhandle mchezaji wako kabla ya kwenda kwenye fight, ambayo inaweza kuwasaidia kuepukana na changamoto mbalimbali ambazo madhara yake ni makubwa na hata kuja kusababisha vifo kama ambavyo imeweza kutokea katika mwaka jana. Mungu awarehemu mabondia wote waliotangulia mbele za haki, lakini tunajitahidi kama shirikisho, serikali, baraza la michezo, kuwashauri pia na kamisheni ya ngumi za kulipwa kuhakikisha tunatoa mafunzo mengi ya kutosha, ikiwezekana kwa kushirikiana ili kuweza kufanya mchezo wa ngumi kuwa sehemu salama zaidi.